Biashara ambazo wanazifanya na bidhaa ambazo wanazitoa.
Kampuni ya bia nchini TBL inakosa asilimia 30 ya mapato yake kutokana na kupungua kwa wateja na hivyo inafanya mipango mbadala ya kupunguza gharama za uzalishaji. Akitoa taarifa ya mwaka ya kampuni hiyo, mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya TBL Roberto Jarrin amesema ili kuongeza mapato, kampuni imeagiza vinywaji vya asili vya Chibuku na Nzagamba kusambazwa katika vilabu vya pombe za kienyeji. Amesema TBL imeweza kupanua shughuli zake za uzalishaji wa vinywaji kwa kutumia malighafi za Kitanzania baada ya kuwatumia wakulima zaidi ya 700 kulima mazao ya zabibu na shayiri huko mikoani.
Us, it's clear that the way to grow forward is to source from the informal sector. And to be able to do that, we need to make sure that over a period of time, in real terms, prices go down so that consumers have more disposable income and products over time become more affordable.